Mikoa na ngazi ya taifa, ambapo sisi secretariat tumepewa dhamana ya kusimamia shughuli za utendaji wa siku hadi siku bila kama kimbilio kwenye changamoto zao. Jukumu hili tutalitekeleza bila kumwonea aibu mtu yeyote. Tutasikiliza changamoto na wale wenye nafasi mbalimbali kwenye serikali wanalazimika kuhakikisha wanazitafutia majibu, kwa sababu ni kazi yao. Tumewapa, tumewakabidhi ilani. Tunachotakiwa kutafuta ni matokeo ya utatuzi wa changamoto za wananchi. Kwa hiyo leo hii tumewaita ili kuwaeleza tulikuwa tunafanya nini tangu tulipoteuliwa kuingia kwenye secretariat. Kwa kipindi kifupi tuliona tushughulikie maeneo muhimu yanayoleta manunguniko kwa wananchi ili serikali iyazingatie kwenye bajeti zao wanazoendelea kuziwasilisha bungeni kwa kuanzia na mwaka huu wa fedha wa 2021 2022 utaoanza Januari ya mwaka wa fedha au Julai ya mwaka huu. Najua ni kitu ambacho kitaonyesha kwamba ni jambo labda si la kawaida kidogo, lakini labda niseme kidogo. Serikali inatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na sisi ndio tulioenda kuomba ridhaa kwa wananchi, tukaahidi. Wale kwenye serikali ni sawa na mwenye duka, na duka, mmiliki na muuzaji. Kama duka ni CCM, mwenye duka ni CCM, muuzaji sisi tunatakiwa kumsimamia ili alete nini? Faida. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya kila siku kuhakikisha unaendelea kufuatilia mauzo, mtaji kama unaendelea kulindwa, na kama kuna faida inayopatikana kwenye utendaji wa siku hadi siku. Sasa katika kutekeleza hili, na sisi tumeingia kuhakikisha tunaanza sasa kufuatilia hilo. Tunajua kuna hotuba ambazo tayari zimeshawasilishwa na hatukuwa na budi kuwa na mahali pa kuanzia kwa maana ya hotuba za bajeti. Sisi tumeona tuanze na zile ambazo bado kuzitolea maelekezo, na hizi nyingine tutachambua moja baada ya nyingine kuangalia maeneo ya kibajeti. Bahati nzuri serikali imeweka utaratibu mzuri wa kuwa na bajeti ndogo ya mwezi wa 12. Ile bajeti ndogo ya mwezi wa 12, tutapoona kuna jambo mahususi la kuliwekea msukumo ambalo limekuwa ni changamoto kubwa kwa wananchi, tutaliwekea msukumo na tutaiagiza serikali kuhakikisha inaliweka na kulitekeleza ili liende likatatue changamoto na kuleta tija kwa wananchi. Kwa hiyo kwa leo tutaangalia na kutoa msisitizo wa chama kwenye sekta kubwa tatu au wizara kubwa tatu kabla ya hotuba zao na kuwapa maelekezo mahususi ya vipaumbele vya kuzingatia katika hotuba hizo. Nazo ni Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Kilimo, Chakula na Umwagiliaji na Wizara ya Nishati. Kwa kuanza na Wizara ya Ardhi, katika kipindi cha mwaka 2020-2025 CCM iliahidi kuendelea kutunza rasilimali ya ardhi ikiwa ni pamoja na kuzielekeza serikali zake mbili kutatua migogoro ya ardhi iliyopo, kuthaminisha ardhi ili kuziongezea tija, pamoja na kuhakikisha wananchi wanamiliki ardhi kisheria ili kupunguza migogoro. Wote mnajua migogoro ya ardhi inavyosumbua na kupoteza muda mwingi wa wananchi wetu. Hivyo maeneo ya kipaumbele ambayo tunaielekeza Wizara ya Ardhi na serikali kwa ujumla kuhakikisha inajikita katika kuyapa kipaumbele kwenye bajeti ya mwaka huu ni kama ifuatavyo. La kwanza, umiliki wa ardhi. Kutokana na malalamiko ya wananchi wengi katika umiliki wa ardhi zao na kuwa na tija katika umiliki huo, Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya mwaka 2020-2025 ibara ya 72 ya 74 kimeielekeza serikali ihakikishe inaongeza kasi ya utoaji wa hati miliki za ardhi mijini na hati za kimila vijijini, kuwawezesha wananchi kumiliki kisheria maeneo yao na kutumia kama dhamana katika taasisi za fedha au katika taasisi zinazotoa mitaji. Hatua hii itasaidia kuwafanya wananchi wawe na usalama wa maeneo yao. Jambo hili ni muhimu sana, hivyo CCM italifuatilia kwa karibu utekelezaji wake. Na kwa hiyo tunategemea Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuonyesha katika bajeti yake ya mwaka huu ni namna gani wamejipanga kwenda kulitekeleza hilo ili kuleta matokeo ya haraka kwa wananchi. Mpaka sasa ni idadi ndogo sana ya wananchi wanaomiliki ardhi kisheria. Asilimia kubwa sana wanamiliki bado kiasili au bila utaratibu. Mtu anafika mahali ananunua kipande cha ardhi, anajenga nyumba ya thamani sana juu yake, lakini ownership, umiliki wa ile ardhi ya chini hana. Matokeo yake akitokea mtu yeyote yule mjanja ana uwezo wa kupima ile ardhi na kujimilikisha, huku akimwacha mwananchi mwenye mali au aliyewekeza juu ya ardhi hiyo akipata shida ya kutafuta haki. Kwa hiyo hilo tunalitegemea na ni maelekezo mahususi ya chama. Namba 2, uthaminishaji na fidia. Chama kinaielekeza serikali kuhakikisha inawalipa fidia stahiki na kwa wakati wananchi waliotwaliwa maeneo yao kwa shughuli za umma. Hivyo chama kinaelekeza uimarishwaji wa mfuko wa fidia pia ndani ya serikali. Tukitengeneza mazingira ya kuwa na mfuko imara wa fidia, maana yake tutakuwa na uhakika wa kuwa tunalipa maeneo fidia kwa wale watu ambao maeneo yao tunayatwaa kisheria na wale wenye haki ya kulipwa fidia hiyo kwa wakati. Lakini pia viongozi wote wa serikali kuanzia ngazi ya mitaa au vijiji mpaka wizara wahakikishe wanatatua au wanaandaa na kutenga siku mahususi za kutatua migogoro ya ardhi kwa haraka na kwa wakati. Mathalan, chama kinaielekeza kumaliza haraka migogoro ya ardhi, kwa maana ya serikali kumaliza haraka migogoro ya ardhi katika wilaya za Kondoa, Ngorongoro, Kiteto, Kongwa, Morogoro, Kinondoni na pembezoni mwa hifadhi mbalimbali ambayo imekuwepo kwa muda mrefu na imekuwa ikiwasumbua sana wananchi. Hizi wilaya ni maeneo machache tumeyataja kama mfano, lakini migogoro iko pia kwenye maeneo mengine, na hasa kule ambako wananchi wanapakana na hifadhi mbalimbali za taifa au hifadhi zile za misitu na maeneo mengine kama hayo. Kwa maana hiyo, kutokana na umuhimu wa wananchi kupata fursa ya muda wa kujitengenezea mazingira ya kushughulika na shughuli zao, na kwa sababu migogoro hii inachukua muda mwingi sana kuwafanya wananchi wahangaike kuitatua migogoro badala ya kujitengenezea mazingira ya kujitafutia kipato na kujiboreshea maisha ya familia. Sasa serikali iweke kipaumbele kuhakikisha haya yanapewa kipaumbele kwenye utatuzi ili kuwapatia fursa wananchi kurudi kujitafutia riziki. Lakini wote tunajua kuna mabaraza ya ardhi. Mabaraza haya ya ardhi yamepewa fursa kubwa sana ya kusikiliza na kutatua changamoto mbalimbali zinazohusiana na migogoro ya ardhi. Lakini utatuzi wake umejielekeza kwenye mfumo fulani ambao haujengi mazingira ya kutafuta suluhu, unajenga mazingira ya kutoa mwishoni hukumu. Sasa chama kinaielekeza serikali ipitie upya sheria ya mabaraza ya ardhi kwa lengo la kuhuisha utendaji na ufanisi wa mabaraza hayo. Aidha, mabaraza hayo yajihusishe na usuluhishi wa migogoro ya ardhi zaidi kuliko kuamua kimahakama. Hatua hii itasaidia kupunguza kwa kiasi kikubwa migogoro ya ardhi isiyo ya lazima. Na lingine ni msisitizo kwenye eneo la upimaji wa ardhi. Chama kinaielekeza serikali kuongeza kasi ya upimaji na upangaji wa matumizi bora ya ardhi ili kuepuka ukuaji holela wa miji, hasa katika miji inayokuwa kwa haraka ikiwemo maeneo ya majiji, manispaa na miji midogo. Maeneo mengi sana ya miji midogo inaibuka kwanza, watu wanatangulia kuikuza ile miji, alafu upimaji unakuja nyuma. Matokeo yake unakuta maeneo mengi ya makazi yanakosa hata access ya njia, barabara tu za kufikia humo, Njia za kuondoshea maji kama ni mabonde, lakini na maeneo ya hifadhi, maeneo ya michezo, maeneo ya shule na ya huduma za jamii kwa ujumla. Sasa mwishoni, kwa kuchelewa, serikali hubeba jukumu na mzigo mzito wa kulipa fidia baadaye. Sasa ni lazima Wizara ya Ardhi sasa kupitia bajeti yake ya mwaka huu ijielekeze kuweka mfumo wa utambuzi wa maeneo ambayo yanaonekana kuwa na kasi ya ukuaji ili kuweka miundombinu ya huduma mapema, kwa maana katika master plan zao, lakini pia na mipango miji na michoro yao ya mipango miji, ili mwishoni tusijikute tumebakia kuwa na miji ambayo haijapangwa, lakini ambayo inabadilika kuwa kero kwa wakazi badala ya kuwa faraja au miji yenye tija kwa wakazi wake. Lakini tukienda kwenye Wizara ya Kilimo, wote tunajua Wizara ya Kilimo ndio wizara mama inayogusa wananchi kwa asilimia kubwa sana nchini. Zaidi ya asilimia 70 kwenda 80 ya Watanzania wanajihusisha na wanahusika moja kwa moja na sekta hii. Sasa tunaweka, na sisi kama chama tumeona tuiweke kwenye uzito mkubwa pia maelekezo na maagizo mahususi kwenye wizara hii. Na eneo tuliloanzia tumeanzia kwenye umwagiliaji na miundombinu yake. Kutokana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, kilimo cha umwagiliaji ndio kimbilio la wakulima wengi nchini, hasa tukizingatia mvua imekuwa ikinyesha kwa vipindi ambavyo vimekosa sasa uhakika, na matokeo yake wakulima wengi kwenye maeneo mengine kulima mazao na kutofika mwisho kwenye uvunaji, kunyauka kabla ya muda, kwa maana ya mvua kukata kabla ya muda wa kukomaa kwa mazao yao. Ili kuongeza maeneo ya umwagiliaji tija, malengo ya chama yamejielekeza kwenye kuwa na hekta angalau 1,200,000 za umwagiliaji ifikapo mwaka 2025. Hivyo, kwa sababu hayo ndiyo malengo ya chama, CCM inaelekeza serikali kuhakikisha kila mwaka wanatenga maeneo kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji ili kuhakikisha tunafikia kiwango hicho cha kuwa na hekta 1,200,000. Chama kinaelekeza kwa mwaka huu wa fedha serikali ianze na maeneo kama vile skimu ya umwagiliaji ya Luiche iliyopo Kigoma, Kilya na Endagau iliyopo Hanang mkoani Manyara, mabwawa ya Nyisanyi yaliyopo Chato, Ilemba yaliyopo wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa, Mkwale wilaya ya Kyela mkoani Mbeya.